Huyo anaweza akaangusha mpaka gari yenyewe. Zunguka taratibu wewe.
Na mtazamaji wa KTV TZ Online, kwa taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba moto mkubwa unawaka hivi sasa katika bohari kubwa mafuta ya Lake Oil iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na KTV TZ Online tunazungumza moja kwa moja na kamanda wa polisi wilaya ya Temeke Amon Kakwale, na anathibitisha kutokea kwa moto huu. Kamanda, tueleze kuhusiana na moto ambao inasemekana unawaka hivi sasa katika bohari ya mafuta ya Lake Oil kule Kigamboni.
Kwenye yadi ya matenki ya mafuta ya Lake Oil.
Naam.
Japo moto huo tunaweza kusema kama jitihada kubwa zitaendelea kuchukuliwa,
Ndio.
moto huu unawaka chini ya chemba ambazo chemba zake ni za chini, haujashika matenki kwa maana ya tenki lolote la juu.
Naam, lakini moto huu ambao unawaka katika bohari ya mafuta ya Lake Oil kule Kigamboni, je, kuna taarifa yoyote kuhusiana na chanzo cha moto huu?
Ndio. Pamoja na kuwepo, si tu kwamba niko nje ya eneo, lakini ikumbuke wazi kwamba mwenye kuweza kujua kwa sasa kwamba chanzo ni nini ni watu wa fire ambao ndio wanaokabiliana na moto. Sisi kama jeshi la polisi tuko kwa umbali katika kuhakikisha kwamba tunafanya lile jukumu letu la msingi la kuzuia wananchi wasiweze kupata madhara ambao wako karibu na hili eneo, lakini wenzetu wa fire ndio wanaweza wakakupa jibu sahihi kwamba moto chanzo chake ni nini. Kwa hiyo kwangu mimi ni mapema sana kuweza kusema lolote juu ya chanzo chake.
Lakini hiki ni kituo kikubwa sana, ni bohari kubwa sana kuhifadhia mafuta. Je, kuna taarifa yoyote ya majeruhi au kufariki kwa mtu yoyote?
Ni bahati nzuri mpaka sasa hatuna taarifa yoyote ya mtu kujeruhiwa wala kupoteza maisha.
Lakini mafuta ni mali ambayo watu wengi huwaga wanaimelea, na panapotokea tukio kama hili kubwa watu huwa wanatokea kuweza kuiba mafuta. Je, mmejipangaje kama jeshi la polisi na wanawaambiaje watu ambao wanaweza kujitokeza kwa ajili ya kufanya wizi wowote?
Nipende tu kukuhakikishia mwandishi wa habari ya kwamba jeshi la polisi imejipanga vizuri kulingana kwamba mara tu tukio au taarifa hizi tulipozipokea tuliweza kuwahi kudhibiti kuhakikisha kwamba asiyehusika kwa njia moja au nyingine hasogei na wala hakuna mihemko ya aina yoyote ya kusogelea eneo hilo. Kwa hiyo hakuna dalili za mtu yoyote kuendelea kuweza kwenda kuchukua au kuiba chochote kile. Jeshi lako limejipanga vizuri kabisa kuhakikisha hayo hayatokei kama madhara kwa binadamu.